Ni siku 5 tayari zimeshapita tangia kifo cha msanii kutokea nchini South Africa Costa Titch kiweze kutokea. Tunafahamu ni moja kati ya taarifa ambayo hadi hivi sasa imekuwa ni taarifa kubwa na ambayo inaendelea kufuatiliwa kwa ukaribu sana na watu mbalimbali, haswa zaidi kwa wadau wa muziki kutoka nchini South Africa na mataifa mbalimbali barani Afrika. Na sasa hivi kinachofuata ni utaratibu wa mazishi ya kwenda kupumzisha mwili wa msanii Costa Titch katika makazi yake ya milele. Familia wameshatoa ratiba mzima ya namna jinsi ambavyo utaratibu wa kuweza kuomboleza kuaga mwili na hadi kuweza kupumzisha makazi yake ya milele. Wasanii tofauti, watu mashuhuri, pia wanasiasa na viongozi mbalimbali wamejitokeza kwa ajili pia kuweza kuaga mwili wa marehemu Costa Titch, na kuna watu tayari wameshafika South Africa kwa ajili ya kufuatilia taratibu za kuaga mwili wa Costa Titch. Sasa hivi kitu ambacho kinaendelea huko mitandaoni ni video fupi ambazo zinaendelea kusambaa mitandaoni ikionyesha jeneza ambalo umehifadhiwa mwili wa Costa Titch kwa ajili ya harakati za kuweza kuaga pamoja na kuweza kupumzisha katika makazi yake ya milele. Kama ambavyo unaona katika video ambayo nimeweza kukuwekea hapo, unaona kwamba kuna watu ambao tayari wapo katika maandalizi ya kuweza kupeleka mwili wa Costa Titch katika makazi yake ya milele. Lakini pia vile vile inaonekana ni ndani ya kanisa hapo. Watu wapo kwa ajili ya kuweza kupiga maombi, kufanya ibada na kuweza kuaga mwili na kwenda kupumzisha katika makaburi. South Africa bado ipo katika wakati mgumu sana, na ukizingatia sio muda mrefu sana na ni kama mwezi mmoja tu hivi iliweza kumpoteza mmoja kati ya msanii mkubwa kutokea nchini South Africa ambaye anafahamika kwa jina la AKA. Lakini hata kabla kidonda hakijapoa, South Africa inampoteza msanii mwingine pendwa kabisa. Hapa nazungumzia Costa Titch. Endelea kubaki na NYERA Media, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa ajili ya kupata taarifa.